Bado unaamini kwamba iko siku moja unaweza kuwa rais?
Sina uhakika kwa sasa hivi, labda kwa vile pia mimi bado nafanya siasa, muda kama patatokea muda ukifika nikahitaji kutoa majibu ya swali hilo, labda yawezekana, lakini kwa sasa hivi Sina.
muda utaongea.
Wala siasa za kugombea uzitaki tena, sababu nakumbuka 2015 uligombea Kawe.
Ndio.
Alafu 2020 ukaja ukagombea urais.
Ndio.
Ufikiri tena kurudi kwenye nafasi zile za kugombea?
Sijawaza kabisa. Nilionayo peke yake yananitosha. Kuwaza na kutafakari usiku na mchana kutwa.
Umekuwa mkuu wa mkoa wa Iringa.
Ndio.
Alafu ukaenda Rukwa.
Ndio.
Ukaja ukapelekwa Manyara.
Ndio.
Ni kitu gani kinakutofautisha na wakuu wa mikoa wengine? Yaani spirit yako ipoje pale unapokuwa unaongoza wananchi?
Utofauti hakuna kwa sababu majukumu ya wakuu wa mikoa ni yale yale. Tofauti ni unachezea maeneo yepi na unacheza na wakina nani. Kwangu mimi kuhama mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kunanifanya niendelee kukomaa kitendaji kwa sababu changamoto za mkoa mmoja na mkoa mwingine zinatofautiana. Lakini namna ya kukabiliana na harakati za mkoa mmoja na mkoa mwingine zinatofautiana kwa sababu wananchi wa Iringa tabia zao, tamaduni zao hazifanani na wananchi wa Rukwa. Wananchi wa Rukwa jamii zao, vyakula, namna wanakaa, wanaongea, wanavyojadili mambo yao na changamoto zao za migogoro hazifanani changamoto za migogoro za Manyara. Kwa hiyo kwangu mimi kunanifanya niendelee kukua kitendaji kwa sababu mpaka sasa hivi nimeshakaa kwenye mikoa mitatu. Kwa hiyo nimejifunza vitu tofauti tofauti ambao vinaendelea kunijenga. Lakini kwa utofauti wa majukumu yetu, kwa kuwa mikoa hatuna tofauti ya majukumu.
Jioni ya leo.